Mtazamaji wa Simamia TV, bado tupo Kahama na tunapata kuzungumza mawili matatu, lakini hapa pembeni yangu nipo na naweza nikaita anko ambaye tutaongelea ambayo mambo mengi ambayo yapo yanaendelea kwa sasa hususan katika nchi yetu ya Tanzania, lakini vile vile tunafahamu kule nchi ya Ukraine sasa hivi Watanzania kadhaa wamepata kurudishwa na serikali imefanya juhudi zake kama vile ambavyo wengi walikuwa wakiomba dua, lakini mwisho wa siku serikali imesikia kilio hicho. Tutapata kuzungumza mengi hapa. Habari yako anko?
Salama tu mtangazaji.
Unaitwa nani kwa majina?
Mimi kwa majina naitwa William John Mondi,
Ni mkazi wa wapi?
mkaaji wa Malunga. Awali ya yote kabisa, kwanza kabisa napenda kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua thabiti ambao tulikuwa tukiomba kupitia hata viongozi wa dini wamehamasisha kuhusu ndugu zetu waliokuwa kwenye masomo nchi kama ya Ukraini ambayo imetokea machafuko na hata dunia nzima imeshuhudia. Kwanza kabisa napenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuchukua hatua ya kuwarejesha ndugu zetu waliokuwa masomoni ambao wametufikia sasa wakiwa salama, na ninaomba sana hata kwa wale wengineo, hata kama walikuwa wamebaki kule wakarudi kwanza ndani ya nchi yetu, ili mpaka hapo patakapokuwa salama basi yanaweza kaendelea hata na mengineyo. Hilo la kwanza, naishukuru serikali kwa kuchukua hatua ya kuguswa na maisha ya ndugu zetu waliokuwa huko, kama jinsi ulivyotukia hapa mtangazaji kutaka kupata habari mbalimbali. Hata mimi pia nawashukuru nyinyi kama watangazaji wa media kututembelea humu mitaani. Tunakuwa tunatolea shukrani na changamoto mbalimbali zinazotugusa sisi wananchi. Lingine ni ushauri, vile vile ni ombi kwa serikali. Sisi wengine ni wakulima ambao ni wajasiriamali, tunategemea kilimo cha mvua, kuna kilimo cha umwagiliaji. Bado kabisa kweli kuna kundi la vijana hata na watu na wazee wanaoishi vijijini wanategemea 100% maisha ya kilimo. Labda kwa kuiomba serikali kwa jitihada inazozifanya tunazishukuru, izidi kutushika mkono sisi ambao ni kundi la wakulima, ituwezeshe hata kama kutuwezesha vifaa vya kitendea kazi, kukaa kupitia hata mikutano mbalimbali kupitia ngazi ya wilaya, ikapata wataalamu wakatutembelea hata kwenye kata, tukabadilishana mawazo ya mikakati inayohusiana na kilimo, kwa sababu kilimo ni moja ya ajira kabisa ambayo imechukua kundi kubwa la watu wanategemea kilimo kwa ajili ya manufaa ya taifa na nchi kwa ujumla. Tulikuwa tunaiomba serikali na kuishauri izidi kutafuta kabisa mwafaka kwa wataalamu wapo ngazi za kata, wilaya, kupitia MDC vifanyike vikao katika kata na kukutana na wananchi, tuzidi kupanga mikakati ambayo itakayotuwezesha kusimamia kilimo kilicho bora. Hilo la kwanza. La pili, tunaishukuru sana serikali kwa kuguswa kabisa na kuhimiza. Kwa mfano kama jeshi la polisi tunaoliona hivi sasa linafanya kazi kwa kujitoa sana, kwamba wameanzisha kuratibu mipango ya kwamba kuanzia ngazi ya wilaya kupitia kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya imeweza kutoa maaskari kata kila kata. Hebu tulikuwa tunaomba hao maaskari kata waliotolewa kila kata wazidi kabisa kutembea kwenye kata na kukaa vikao vya mikakati na viongozi wa kata mpaka ngazi ya mwenyekiti wa mitaa na wasungusungu, ili kweli kuweza kuweka mikakati ya ulinzi. Ulinzi kweli kabisa ukiwa salama kuanzia mitaa tunaoishi tunakotoka, na ndivyo ulinzi tunavyozidi kuuboresha taifa kwa ujumla. Hivyo tunashukuru sana serikali kupitia mkuu wa jeshi la polisi. Tumeona kabisa, hata mimi nikiwa ni kiongozi mtaa naoishi ni kamanda wa sungusungu, tumeona kabisa vikao vya ulinzi kupitia polisi shirikishi ambao ni polisi kata wanavyohimiza sasa hivi kupitia mikakati ya ulinzi kuanzia ngazi ya kata, wilaya mpaka na taifa kwa ujumla. Hiyo itakuwa ni usalama wetu kwa nchi na kwa ujumla. Na ndivyo kama mlivyokuja watangazaji hapa, nimeona niguswe kabisa na kuyazungumzia haya kwa sababu ni thabiti kabisa, serikali imeona ni ya muhimu na imeanza kuyafanyia kazi. Ombi langu ni kuwa naomba izidi kutushika mkono na kuhamasisha ili kweli kabisa nchi yetu kabisa kwa wakulima, kupitia wakulima, kupitia vikao, namna ya kutuwezesha na kuratibu mipango ya kazi, pia hata Kuguswa kwenye jambo kama la ulinzi, serikali ilivyogusa na kulihimiza, kwa sababu ndio usalama wa nchi kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na hata ndugu zetu hawa wa machinga. Tumeona iliwasemea kuhusu kutengewa maeneo yao salama ya kuhusu kufanyia biashara. Tulikuwa tunaiomba serikali kwa sababu imeliona hilo, izidi kabisa kuliunga mkono kwa asilimia 100 ili maeneo tengefu yawepo. Hawa ndugu zetu machinga nao kwa kweli wana maisha ambayo wanaguswa kwa kila siku, kwamba wamekuwa wanategemea biashara za kutembea ili wapate riziki. Basi tulikuwa tunaomba serikali izidi kuwaunga mkono kuhusiana na hayo maeneo ili kusudi wapate na wafanye biashara kwa uhuru tu salama. Na kushukuru pia mtangazaji kutufikia katika eneo hili na kutoa salamu zetu na kutoa maoni yetu mbalimbali. Ushauri wangu na maombi yangu yalikuwa ni hayo tu, ndugu mtangazaji.
Nikushukuru sana.
Basi sawa, nawashukuru sana watangazaji kwa haya yote niliyotoa. Tunaomba basi yafike tu na yaweze kutekelezwa salama.
Asante sana. Lakini ulisema wewe ni mkulima wa nyanya. Unajua kuna vijana wengi ambao wanakutazama sehemu mbalimbali nchini Tanzania, ambao kuna ambao wametoka mavyuoni, kuna ambao wametoka hawana ajira, lakini vile vile wamekosa kupata yani kama maono fulani, kujua kwamba nitafanya kitu gani, na wanakosa ushauri na hawana kazi. Mwingine kakaa miaka miwili mitatu ana vyeti tu ndani, lakini hajui kwamba nitaanzaje anzaje ili nikalime au nifanyaje. Sasa kijana kama huyu ili aweze labda kulima kilimo labda kama cha nyanya na vingine, anaweza akachukua hatua gani?
Sawa kabisa mtangazaji, ni wazo zuri hili wazo. Hata kupitia kipindi cha nyuma, kupitia kikao cha mbunge wetu wa Kahama Kishimba, mimi niliwahi kusema kuwa kwamba unapopata elimu usiwe mchoyo kuigawa kwa mwenzio. Mimi nilikuwa niko tayari. Hata kweli kabisa kuna vijana wamesoma masomoni na sio kwamba wamepata ajira wote, ila wanaweza wakajiajiri kupitia kilimo hata cha mchicha au nyanya, vitunguu. Sasa kupitia sisi ambao tumewahi kupata tukapata hiyo elimu ambayo inatuwezesha kuishi mpaka sasa, nilikuwa naishauri serikali kama kutakuwa na uwezekaniko, mimi nilikuwa niko tayari kwa wilaya ya Kahama hata kuchukua vijana walio mitaani tukapata mwezeshaji wote wa kununua vifaa. Yapo maeneo hayako mbali sana ambayo yana maji ya kutosha, tukafungua darasa la kutrain, yani training course upande wa kilimo, yani trainee kwa trainee wale vijana, na hususan unapowatrain vijana kwenye kilimo cha mchicha au cabbage au nyanya, training hiyo mpaka mtu akaelewa haiwezi kamaliza hata mwezi, na imani kabisa ni ndani ya wiki mbili atajua nyanya inapandikizwa hivi, mchicha unapandikizwa hivi. Sasa mimi nilikuwa niko tayari na hata kushawishi watu wengine, yakawepo hata madarasa ya kutrain watu, maana ukimtrain mtu akafahamu kazi hiyo tayari moja kwa moja naye anakuwa ana ajira ya kujitegemea kama wengine wanavyofanya. Mfano mimi hicho kilimo nimejifunzia Mwanza. Mwalimu wangu alikuwa Mwanza, alikuwa pembezoni mwa ziwa pale mtaa wa Nyegezi. Amenifundisha kilimo cha nyanya, akanifundisha kilimo cha kitunguu, na kweli nilivyokishika kilimo hicho kilinifanya ninunue kiwanja, nikanunua mashamba na mpaka nikanunua pikipiki kupitia kilimo cha nyanya. Basi nilikuwa naiomba serikali kama kwa kuiomba sana ifungue hata madarasa ya kuwa wanawatraini watu mafunzo hata ya kwenda kujiwezesha kufanya kilimo hicho, wakifahamu leo hii kuambukiza hata vijana kadhaa wakajua ni rahisi kujiajiri pasipo tena ni rahisi kujiajiri pasipo tena kutegemea ajira sehemu yoyote.
Okay, umezungumza kuiomba serikali, lakini je, umesema pia uko tayari kwa kuwafanyia training vijana hususan kwenye masuala ya kilimo hayo ya mboga mboga na vitu vingine. Wanakupataje kama wakihitaji kukupata?
Mimi wanaweza wakanipata hata kupitia tu namba zangu za simu ambazo naweza nikawachia watangazaji, na vile vile
Unaweza ukazitaja?
namba zangu za simu 075 62 49 36 5 mwisho ya Voda hiyo. Airtel ni 068 4 25 47 52. Inawezekana kabisa, kwa mfano tukipata vifaa serikali ikatuwezesha na sehemu ya kuwatrain hao vijana wakafahamu mbegu inachukuliwa hivi na mbegu inapandikizwa hivi na dawa zinafanyiwa hivi, unavaa bomba hivi, wanaweza wakafahamu kabisa kilimo hata cha mboga mboga hata na matunda, wakajiajiri wenyewe tena wakafanya kazi pasipokuwa tena kutegemea na ajira nyingine. Tukichukulia sasa hivi kwa kweli wataalamu waliosoma ni wengi na ajira zinakuwa chache. Basi mimi ushauri wangu ulikuwa ni huo tu.
Mimi nikushukuru sana, naamini viongozi wa juu, lakini vile vile hata katika mbunge wenu Kishimba na wengine watakuwa wanaliona hili swala na watalichukulia kwa uzito. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki tuwaombe pia viongozi wengine, Rais Samia pamoja na mawaziri wake, waziri wa kilimo na wengine kabisa wa viwanda na biashara, waliangalia hili kwa jicho lingine kabisa, jicho la tatu la kuhakikisha basi kuwafanyia training vijana, lakini vile vile kuna namba ambayo wameiacha hapa ambayo unaweza ukamtafuta ili ukawasiliana naye, na mwenyewe amezungumza, ana uzoefu wa muda mrefu, ameshafanya hii biashara, yeye mwenyewe pia alifundishwa, na kwa hiyo anatamani apate vijana na watu ambao wanaweza wakawafundisha, hususan vijana ambao tunafahamu wengi tunahitimu, wengi wanahitimu pia vyuoni na hawana kazi ya kufanya, wabaki majumbani wakiwa wanajiuliza. Vile vile wengine hawana mitaji, wanakuwa wanatamani wanapataje mitaji. Amezungumza hapa akiwaomba serikali kumwezesha pia kama wanaweza wakaliona ili kwa jicho lingine, wakafanya training, akaungana na watu wengine, basi vijana wakapata ajira. Mimi ni Mwafrika, tulikuwa tunaongea tunazungumza na nani kwa majina kwa kumalizia, kwa kuwakumbusha tena.
Asante mtangazaji, mlikuwa mnazungumza na William Mondi, naishi Malunga Kahama, ni mwenyeji wa hapa Kahama na shughuli zangu za ujasiriamali, kilimo, niko Kahama hapa hapa. Hivyo basi kama kutakuwa kwa haya yote tuliyozungumza yakifanikishwa, tuko tayari kwa kwamba hata kuwapa elimu na wengine kama mimi jinsi nilivyopewa na elimu ya kufundishwa na mtu nikafahamu. Basi ni hilo tu mtangazaji.
Shukrani sana.
Sawa, asante sana.